Mtazamaji, tunaingia kwake na Papa Francis alitembelea taifa mwaka 2015 na kati ya maeneo mengi aliyozuru Kenya ni kanisa la St. Joseph Kangemi ambako baadaye kulibandikwa jina la Vatican City.
Mwanahabari wetu Catherine Omwando alizuru Kangemi na kuiandaa taarifa hii.
The Pope said when he comes here, he wants to meet the children. Number one, I want you to see what kind of man he is. Young children. Then he said he wants to visit the old people. And again, he wanted to see the sick people, especially those in on wheelchairs and all that. Yeah? And now the responsibility fell on our shoulders. And I don't know whether I should say this. He had given us 45 minutes to stay with him, but the program was ours. What we have to do with the Pope. That's what we were told. We'll give you the Pope, stay with him for 45 hours, 45 minutes, sorry. And then after that, he will go to Kasarani to meet the youth. Yeah, he sat there, the way that seat is. And on the sides, the two seats, there was another bishop, and then his aide, the person who was interpreting.
Baadaye kulikuwa kumetengwa sehemu ambapo watoto watabarikiwa na Pope, waliwekewa gauge ndogo pale nyuma, lakini mimi sikufanikiwa kupata mahali ambapo mtoto wangu anaweza barikiwa. Mi wangu nilimshika na mkono, na wakati Pope alipokuwa akitoka pale altarini kwenda kubariki wale watoto, ndipo nilipata ile nafasi ya kunyosha mtoto wangu mahali nilikuwa nimekaa na akaweza kumfikia, ingawa security ambayo ilikuwa naye karibu ingerudisha nyuma, but yeye mwenyewe alinyosha mkono na akamguza mtoto wangu ambaye ni Judy Njoroge. So nilifurahi hiyo siku zaidi kwa sababu hata mahali alipomwekelea mkono niliweza kupabusu ili hata na mimi nipate ile baraka ambayo mtoto wangu amelipata.
I was told that the Pope kept his hand on me. That's what only I was told. It makes me feel a bit special.